Muda mrefu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Zaye. Mwana mizozo sasa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupushi hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa gemu katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri kiatu na tana, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili? Lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako, watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine?
Ni sawa, kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Ni sawa, ndizi nakubali, lakini alichokujibu wewe kwamba mwanzo hajaridhika, nafikiri umtafute tena kesho baada ya fight. Tutakuwa au atachagua nimpige katika staili gani ambayo itamfanya aridhike na Watanzania wote wakubali kuwa kapigwa.
Unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu.
Yani kitakachotokea ndio kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
Kina nani hao?
Hao watu waliosema.
Kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika? Makocha wako wanazungumza full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika show, lakini pia ninashauri kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwa wa Tanzania, nani ni Colorado King?
Colorado King ni nitaonyesha ni hiyo.
Na mwingine
atatokea wapi sasa mwingine? Naam.
Kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazungumza, baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Tumemaliza.
Promota, wewe tumalizie usahihi wa neno lako ni lipi, ilikuwaje?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama binivu.
Imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule alikuwepo.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani ya kapeti ya mambo mengine.
Shukrani.